Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kwanza, I feel sorry for the Kenyan musicians. Unaona, kwa sababu in Kenya kuna watu wanaitwa ma DJ. So DJs ndo huwa wana make a lot of money from the music than au musicians wenyewe. Unaona, juu hata in terms of numbers, ukikuja hapa Kenya, hebu angalia DJs, angalia the numbers zenye wako nayo hapo YouTube, kwa sababu YouTube ndo platform yenye iko na the most, iko na do mob in terms of music. Unaona, so DJs namba zao ziko juu, views zao ziko juu, na ni wanachukua tu the songs of those musicians ndo wanaziweka hapo. DJ hananga ngoma yake specific, hapana. Na unapata kwa kila mix anarudia tu zile mangoma but na design tofauti, na bado wanaunda mukuchu. Unaona? So tukuje kwa The Bag Edition 9. The Bag Edition 9 ni ngori sana. Imetokea na wasee wanaisifia deadly hadi saizi in terms of numbers ishaenda mbali sana. So The Bag ni kitu gani different between hiyo The Bag na hizi mixes zingine za ma DJ? Kitu different tu ni ati sasa wameparade hapo hivyo some women, unaona, na some boys wamewaparade hapo, then wana vibe to that music. Achana na ile yenye DJ tu ana mix akiwa solo tu akijibamba zi. So hii ni ati inaonyesha venye wasee wana lip sync, unaona venye wanajinice hiyo song ikiingia. So hii The Bag Edition 9 ilifanyika Maasai Mara. Walienda all the way to Maasai Mara kushoot hii kitu, unaona, na kulikuwa na Kenada, alafu kuna Flaqo Raz mmoja huyo, Baba Otis, Mama Otis na Otis na anaitwaga aje yule sister Flaqo, nimesahau jina. Flaqo alikuwa, alafu kuna Azziad Nasenya alikuwa ndani. So Azziad Nasenya mnajua amekuwa akitrend tu na manini zake, oh bankrupt, oh auctioned, oh nini nini, but bado alimanage kukua hapo hivyo kwa edition 9 ya The Bag. The Bag yenye sasa ili nice, yenye mi ili ni nice deadly juu ya hizo venye wasee walikuwa na vibe ni ile ya edition 8, ile ya Halloween. Ile ya Halloween nayo ilikuwa hatari. Tukiangalia hii structure ya The Bag, unaona kuna ingine tena. Unajua nawaambiaga hii Kenya mtu akifanya kitu lazima kutokee na mwenye anafanya kama hiyo na anaifanya pia best ama anaifanya tu kama ile exactly. So kuna fulani inaitwa The Juala, unaona? So ni from The Bag, sasa ni kama kienyeji ya The Bag. Hiyo The Juala mtu yangu pia iko bie sana, unaona? Iko fiti, DJ anafanya mambo yake, kuna group hapo nyuma nini nini, na iko bie tu, iko na wasee. Ya the last nadhani walileta Rosa Ree. Rosa Ree ni ule msanii fulani kutoka TZ, ule rapa fulani mwenye anaimbaga kama Mkenya but anatokea TZ. So The Bag mnaweza fika hapo hivyo mkajinice mtu yangu. Edition 9 ni moto deadly. Adios muchachos.